Ya Ufaransa kwa ushirikiano na kaunti ya Kilifi imeanzisha mpango kabambe wa kuimarisha huduma za usambazaji maji kupitia mita za kidijitali. Meneja mkurugenzi wa kampuni ya maji ya Malindi, Gerald Mwambire, anasema kuwa mpango huo unatarajiwa kupunguza wizi wa mita pamoja na hasara inayotokana na wizi wa maji.
Kibaya Nyundo ni mkazi wa Watamu na ambaye amenufaika na mradi huo. Mradi huo unakisiwa kuwa utapunguza wizi wa mita bali na kurahisisha utoaji huduma kwa wakazi.
Matumizi yake yako very economical. There's no difference from the old one saying that hii mita imekuja kutuibia, we are going for the old one. No. Consumption remains the initial amount of water, 6 meter cubes wanacharge 480 inclusive of meter rent. Hiyo iko hivyo hivyo. So there's no issue of saying hii mita ilikuja kutuibia maji. No, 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 no.
Initially we had come strategy because of the meter theft, we wanted to install meters in premises. Lakini zile mita zingine za analog ilikuwa ngumu to send because itabidi tukagongee mtu kwa nyumba yake atufungulie ndio tusome. So we're installing them outside. But the advent of these meters, we were able to install them in household.
Nataka niseme kwamba tumefurahia sana mradi huu. Na mradi huu, kitu kingine ni kwamba hata uwizi wa maji ama maji ya kupotea pia itakuwa ni ngumu sana kufanyika. Kwa hivyo utazuia sana mambo ya uwizi, wale ambao huwa wanakatisha maji mahali.
Ni mradi ambao kulingana na balozi wa Ufaransa Alain Kuster utagharimu jumla ya shilingi milioni 55 pindi unapokamilika. Jumla ya mita 3,000 za kidijitali zinatarajiwa kuwekwa kaunti hiyo.
The total cost of the grant for the 3,000 meters is 53 million euro, shilling. Sorry. On the second phase, to go up to 3,000.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.